Mkuu wa Mkoa wa Simiyu David Kafulila amewataka wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji kwenye halmashauri zote zilizopo mkoani hapa kuhakikisha hatua zinachukuliwa kwa wale wote watakaokatisha ndoto za watoto hususan wanafunzi. Amesema wakati akikabidhi zawadi za washindi wa insha iliyoandaliwa na World Vision Tanzania ikiwa na lengo la kupinga ukatili kwa watoto na unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa wakuu wa wilaya wote hakikisheni kwamba hii dropout ya asilimia 43 ni kubwa, lazima iwe na maelezo, na wahusika hasa hapa ni wazazi, ni walezi, hao wazazi au walezi ambao hawana maelezo ya kuhusu watoto wao wako wapi. Kwa kweli kufika mwisho wa mwezi nataka kujua ni mmechukua hatua zipi. Lakini hatua ya kwanza ni yule ambaye hana maelezo anawekwa ndani kwanza, anapumzishwa masaa 48, wakati akili zinasogea anafikishwa mahakamani ili kusudi akajibu mashtaka kwa sababu amefanya uvunjifu wa sheria.
Mashindano hayo yamehusisha mikoa 16 ambayo World Vision Tanzania wanafanya nayo kazi ikiwemo mkoa wa Simiyu, na shule zilizoshiriki ni kutoka wilaya ya Itilima na wilaya ya Maswa, ambapo kila wilaya ilitoa mshindi wa kwanza mpaka watatu na washindi hao walishindanishwa na kumpata mshindi wa kwanza mpaka watatu kimkoa.
Katika washindi watatu hawa wa mkoa, mshindi wa kwanza ataiwakilisha au atawakilisha mkoa wa Simiyu katika mashindano ya kitaifa, na kutegemeana na maandalizi ambayo yamefanywa na insha ambazo zilipitiwa, tunaamini mshindi huyu wa kwanza atawakilisha mkoa vizuri, ambako atakwenda kushindana na washindi wengine kutoka mikoa mingine 15 ambako World Vision wanafanya kazi. Na hivyo zoezi hili kitaifa litashindanisha washindi 16, mshindi kutoka Simiyu akiwa ni mmoja wapo. Katika hatua hizo zote, shirika la World Vision Tanzania limekuwa likigharamia mashindano haya na pia limegharamia zawadi hizi ambazo leo tutazikabidhi kwa washindi hawa. Tunawashukuru shirika la World Vision kwa kuanzisha na kugharamia mashindano haya ambayo pamoja na kuwajengea uwezo wa uandishi na uwezo wa kujenga hoja wanafunzi, pia limechangia katika kueneza ujumbe na kuongeza uelewa juu ya masuala ya ukatili dhidi ya watoto na unyanyasaji wa kijinsia.
Naye meneja wa kitengo cha utetezi wa jinsia World Vision Tanzania Esther Mongi amesema katika kuhakikisha shirika hilo linaungana na serikali kuhakikisha mtoto anapata haki zake, limekuja na mbinu mpya ya kusikiliza mawazo ya wanafunzi kwa njia ya uandishi wa insha yenye lengo la kupinga ukatili kwa mtoto na unyanyasaji wa kijinsia, huku diwani wa kata ya Luguru Robert Jongela akiwataka watoto kuzingatia yale yote wanayoelekezwa na walimu wao, wazazi na walezi wao.
Kampeni yetu inasema kwamba ni jukumu letu sote kupinga mimba na ndoa za utotoni. Tumehamasisha jamii, tumehamasisha watoto walioko shuleni na nje ya shule, na katika kutoa elimu tukaona mwaka huu tuje na njia tofauti ambapo tutawashirikisha watoto waweze kutoa mawazo yao kwa njia ya uandishi wa insha. Na tumefanya zoezi hili katika mikoa 12 ambapo tupo sisi World Vision na miradi yetu ipo. Mkoa mmojawapo ni Simiyu. Katika mashindano haya kitaifa katika mikoa yote 12, shule za msingi zilizoshirikishwa ni 544. Ya Simiyu tunazungumzia shule za msingi 33, na tunategemea kufikia watoto 35,000 ambao wameshiriki katika uandishi wa insha.
Wetu wajitahidi sana kujali elimu, wasome sana, waachane na mambo ambayo yanakinzana na elimu endelevu. Wafanye kazi kwa kujituma, wasome sana ili waweze kufaulu na waweze kupata kazi nzuri. Nitoe rai kwa wazazi kuchunga sana watoto wao. Sasa hivi kuna mimba za utotoni. Jitahidi sana kuwafundisha kutoka nyumbani, lakini na walimu vile vile waweze kuwafundisha. Lakini elimu ya kwanza kabisa inatoka kwa wazazi.
Aidha, Mongi amesema kuwa kwa kushirikiana na serikali amewezesha kuunda mabaraza ya wanafunzi katika kumlinda mtoto.
Kuna zile kamati za MTAKUWA za ulinzi wa kina mama na watoto ili kumsaidia mtoto aweze kuelimika na kupata sehemu ya kutoa taarifa sahihi. Lakini kwa kushirikiana pia na serikali tumeweza kuunda na kuelimisha yale mabaraza ya watoto ili watoto waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kutoa maoni yao katika mambo yanayowahusu. Tunaamini kabisa ushiriki ambao tumekuwa nao, tukiendelea nao, Tutafanya mambo makubwa hasa katika kuhakikisha kwamba mtoto anashiriki na sauti yake inasikika. Njia mbalimbali tutakazoendelea kuzitumia, tutaendelea kushirikiana na serikali kuweza kumfikia mtoto ambaye yuko katika mazingira hatarishi na ambaye ni anayeguswa zaidi na swala zima la ukatili kwa mtoto, bila kumsahau mama ambaye pia ni yupo katika kundi ambalo ni hatarishi.
Nao baadhi ya wanafunzi wakiwemo Eva Grace Chagu kutoka shule ya msingi Tubiro, Jennifer Emmanuel mshindi wa jumla mkoa wa Simiyu na Salome Kingu mshindi wa kwanza wilaya ya Maswa kutoka shule ya msingi Kadoto wamewashauri wanafunzi kuachana na makundi mabaya.
Wazazi wanapofanya vitendo hivi kwa mtoto, wanaweza kumsababishia mtoto kushindwa kufikia malengo yake, hata kama alikuwa anataka kuwa mtu mkubwa katika taifa. Anapoweza kupata mimba za utotoni, wakati wa kujifungua anaweza akapoteza maisha, na mtoto ambaye atazaliwa anaweza akapoteza maisha.
Nawashauri wafuate wanachoelekezwa na walimu, pia waachane na makundi mbalimbali hatarishi yako mitaani, wafuate mambo ya elimu ili waje wafanikiwe.
Kuachana na yale makundi mabaya mabaya yanayowafanya kujihusisha katika mahusiano mabaya ya kimapenzi na kusababisha ndoa na mimba za utotoni.
Nikiripoti kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.